Well, katika kuelekea kumaliza mwaka 2020 kwenda mwaka 2021, unajua katika dunia tunayoishi tupo watu wengi, na hao watu kuna ndugu, jamaa na marafiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna ile kawaida ambayo binadamu ama Watanzania wengi, na sio Tanzania tu, yani watu tumejiwekea na ipogo kwamba wewe mwenyewe nafsi yako inakusuta. Kuna ile hali ya kwamba unajua watu ni wengi na hakuna aliye mkamilifu. Kuna yale mambo ya kukosana, unajua mwaka mzima kuanzia Januari mpaka up to December tayari umeshapishana Kiswahili na watu kibao, tayari mlishakosana. Kuna mambo mengi ambayo sometimes huwa yanatokea. So watu wengi sana wanapenda kumaliza tofauti zao kabla ya kuanza mwaka mwingine, kwa maana ya kwamba kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine, ina maana kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa ubadilishe, na muhusika anatakiwa ajue kabisa kwamba ulinikwaza lakini sasa hivi nimekusamehe, ama kuna 1 2 3, ama ulikuwa una appreciate vitu kutoka kwake, inatakiwa pia ajue. Kuna watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yako ndani ya mwaka husika, pia ni vizuri kuwaambia wakae wakijua. Yaani unaweza ukawaambia au ukatumia neno lolote la shukrani ama tendo lolote ili wajue kwamba uligusa maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Sasa kupitia Insta story ya Harmonize, naye amezungumza yake. Hajazungumza kwa maneno bali vitu alivyoviposti moja kwa moja vimetoka katika moyo wake. Ameposti picha kadha wa kadha kwa wanawake ambao wameonyesha kuwa na mchango mkubwa sana kwake, huenda ama amewakubali na wakubali sana. Tunafahamu kwamba Harmonize ni star mkubwa, hivyo ana marafiki wengi sana wa kike na wa kiume, lakini ameposti picha za wadada humo ndani kuna Wolper, kuna Hamisa Mobeto, ni miongoni mwa wadada ambao wamezua gumzo. Unapokuja kwa habari ya Wolper, tayari alishawahi date na Harmonize. Watu hapa wamezungumza maneno, lakini pia unapomzungumzia Hamisa Mobeto, mbali na vitu ambavyo anavifanya, mbali na kwamba yeye ni mwimbaji, ni star mkubwa, lakini tayari alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na tayari ameshazaa na Diamond. Kwa kitendo hiki cha yeye kuwaposti ma ex wa Diamond Platnumz huyu Harmonize pia kimezua gumzo. Lakini ukitaka kufahamu ni wakina nani na wakina nani ambao Harmonize amewaposti na amewazungumziaje na je watu wamepokeaje hili, unajua kitendo alichokifanya ni cha kiungwana. Hatuwezi kujua watu hao wamegusa vipi maisha yake, lakini mtu from nowhere huwezi ukafanya kitu ambacho hakina maana kwako. Na wanawake tunajua wako wengi sana, mastaa na wasio mastaa, lakini yeye ameamua kuwaposti hawa wachache, ujue kwamba wana umuhimu pia katika maisha yake. Nimepita katika Insta story yake na nimeona baadhi ya hizo picha, hivyo nami nikaona nikusogezee ili uweze kujua ni kitu gani ambacho amekifanya yeye, na kama kinafaa kuigwa basi iga, ili wale marafiki zako ama mafamili jue nayo pia walikuwa na umuhimu ama walichangia chochote katika maisha yako. Unajua inapendeza vile vile ili wajue kwamba wanavukaje na wewe katika mwaka. Unajua siku zote shukrani huwa inamata sana, kuwa na moyo wa kupenda watu, lakini pia kuwa na moyo wa kuomba msamaha ama kuwa na moyo wa kutoa neno la shukrani kwa mtu inakuwa inapendeza. Na ndio maana hata juzi kati hapa nani huyu Shamsa Ford, tunafahamu kwamba alikorofishana na yule baba wa mtoto wake yule Chidi Mapenzi, na hao kipindi cha kati kulikuwa na ugomvi mkubwa sana, lakini sasa hivi amerudisha moyo wake, anaona mwaka unaendelea kuisha, nikiendelea kuweka vinyongo hapana, sitoweza kuvuka vizuri. Kwa akaposti kudhihirisha kabisa sasa hivi hana kinyongo na yeye tena na mambo mengine kama hayo. Kwa maisha ya kishikaji kirafiki yanaendelea, ila tu ni kwamba ndo hawana yale mahusiano na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo inapendeza kwa mtu kufanya hivi. Harmonize naye amefanya hivi. Picha ya kwanza amemposti Wema Sepetu, na sijajua kwa nini wasichana asilimia kubwa ya wadada aliowaposti hapa wamevaa redi. Unajua, yani tuseme wamevaa mavazi, yani nguo nyekundu. Kachagua zile picha ambazo zina wamevaa nguo nyekundu. Kama unavyojua nguo nyekundu huwa zinaashiria pendo fulani. Kwa kitu ambacho amekiposti anakimaanisha kabisa. Ni wachache sana ambao ameposti picha ambazo wamevaa rangi tofauti, lakini asilimia kubwa ametafuta zile rangi ya red akiashiria kwamba ni upendo, ni malavu tu yaliyokuwa kwa hawa watu pamoja na yeye Harmonize, ama waligusa vipi katika maisha au waliishi vipi na yeye katika kipindi hiki cha 2020 na kuelekea 2021, walikuwa na mchango gani katika maisha yake ya mziki na maisha yake ya kawaida. Wa kwanza kabisa hapa kamweka Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu. Akaiweka hapo picha ambayo si mpya machoni pa watu wengi, akaandika Merry Christmas. Yeye amewawishi Merry Christmas kwa staili hiyo, na hapa kaeka kimoji cha Christmas tree, lakini na box la zawadi. Huenda watu wamewaposti, lakini pia huenda labda amewapelekea na zawadi. Unajua hatuwezi kujua. Mtu kuposti hivi, kuongea tu hapa haitoshi, ama kuposti tu haitoshi. Inawezekana pia kuna zawadi ambazo amewaandalia hawa watu. Kwenye hashtag yake ameitumia women power. Yaani women power ni wale wanawake wa nguvu sana kwake. Lakini pia asilimia kubwa ya wanawake waliowaposti hata katika maisha kawaida, kwa kuwa wao ni vioo vya jamii, tumeona kabisa mambo ambayo wameyafanya ndani ya mwaka 2020 na hata miaka ya nyuma, lakini zaidi mwaka huu hapa unaona kabisa hata wakiitwa women power ni wanawake ambao kweli kabisa walikuwa na wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa maendeleo, kwa mafanikio. Tumeona wamefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Harmonize kwa upande wake anawakubali sana. Ameposti picha ya Wema Sepetu, akaweka kwenye hashtag Women Power, then akaweka pale Wema Sepetu, lakini hii ni katika kumtakia heri ya Christmas, then akaandika pale Merry Christmas na kimoji cha Tanzania, kimoji cha zawadi, box la zawadi na kimoji cha Christmas tree. Mtu wa pili aliyemposti ni Kajala Masanja. Pia hii picha imezua gumzo baada ya Harmonize kuiweka, kwa sababu juzi kati tulipata story nyingi sana kwamba ana date na Kajala, lakini yeye pia pale jukwaani alishawahi kusema, anasema eti natoka na Kajala, lakini ikagundulika kwamba Kajala ni mtu wake wa karibu ama ni mshikaji wake. Kwa hiyo na yeye pia ameamua kumposti ili watu wajue kabisa kwamba anamkubali, na huenda watu waliona ukaribu wake na yeye kwa staili hii, lakini kumbe ni ushikaji tu wa kawaida. Amemposti pale Kajala katika vazi lake jekundu, akaandika Merry Christmas, hashtag vile vile Women Power, akamtagi pale Kajala Frida. Picha ya tatu akamtagi, akamweka pale Irene Uwoya, mama yake na Krish. Tukamwona pale Irene Uwoya, kama unavyofahamu ni mdada ambaye hanaga makuu, japo skendo za kawaida kama star lazima akutane nazo, lakini mdada ambaye kweli kabisa anaishi vizuri na kila mtu. Akamposti pale naye katika vazi lake jekundu, akaandika maneno yale yale Merry Christmas Women Power, then akamtagi pale Irene Uwoya 8. Lakini pia picha nyingine akamtagi mama yake na Cookie ambaye anafahamika kwa jina la Aunty Ezekiel, naye pia akiwa kwenye redi na vitu vingine kama hivyo. Sema nimependa ile vazi lake. Akaandika Merry Christmas Women Power Aunt Ezekiel. Picha nyingine akamposti bidada Hamisa Mobetto, mwanamitindo ambaye sasa hivi amejiingiza kwenye mziki, lakini pia kuna mambo mengi ambayo anayafanya, na hata Harmonize kumuita Women Power ameona zile kazi zake kama mwanamke, lakini pia na mchango mkubwa huenda katika maisha yake, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioposti hapa hata vile vile wanamsupport katika maisha yake ya mziki na mambo mengine kama hayo. Ndio maana nimesema mtu hawezi akaposti kitu tu bila kuwa na sababu nacho, au hawezi akazungumza kitu bila kuwa na maana nacho, mpaka yeye kutoa muda wake kuijaza Insta story yake kwa picha za hawa watu, huenda kuna kitu ambacho amekimaanisha zaidi. Akaandika vile vile pale kwa Hamisa Mobetto. Hapa kwenye Hamisa watu wakasema, wakamuita, kuna wengine nimeona wamemtag Diamond, wakasema jamani Diamond njoo uone Harmonize anavyotaka kukuibia huku. Wakamuita hadi Vunja Bei, kwa sababu juzi kati hapa kuna stories zilikuwa zinaelezeka kwamba Hamisa yuko kwenye mahusiano na Vunja Bei. Kwa hiyo akawaita wale mabwana zake ili, I mean wale watu ambao washawahi kudate nao au watu ambao wapo karibu naye, ili waone kwamba yani wanahisi kwamba Harmonize kama anahitaji kufanya kitu. Angekuwa kampost yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, maybe tungeweza kusema labda kuna kitu, lakini amefanya hivi kwa wadada wengi, na hashtag kama inavyojieleza Women Power, na tunaona kabisa nguvu za hawa wanawake katika mambo mengi sana ambayo wameyafanya katika mwaka huu hapa. Hakuishia hapo, akamtaja ama akamposti pia Shilole. Yes, Shilole tunafahamu ni mwanamke ambaye kweli ndani ya mwaka huu ameachia jina mchakarikaji, lakini pia amepata vitu vingi sana na amekuwa na ushawishi mkubwa sana ndani ya mwaka huu. Hata pia na historia katika maisha yake ndani ya mwaka huu hapa, lakini pia hata yeye amekuwa na mchango katika maisha ya Harmonize ya kawaida na hata ya muziki. Hatujui alimfanyia kitu gani, lakini ana historia kwa sababu hata Shilole ni mkubwa sana kwa Harmonize, na Harmonize mara nyingi anapenda kumuita Shilole dada. Kwa hiyo ana ukaribu kama ndugu, ana ukaribu kama family na marafiki pia. Akaandika vile vile Merry Christmas, hashtag ya Women Power, then akasema official Shilole. Lakini pia hakumsahau Elizabeth Michael Lulu, tunafahamu mambo mengi anayoyafanya, lakini pia amekuwa ni binti mdogo mwenye ushawishi mkubwa sana na mwenye vitu vingi sana vya kuigwa. Kwa naye pia amekuwa na mchango mkubwa katika maisha ya Harmonize ndani ya mwaka huu na mambo mengine kama hayo. Katika vazi lile jekundu akaandika Merry Christmas Women Power, akamtagi pale Elizabeth Michael. Hakumsahau pia Faiza Ali. Faiza Ali tunafahamu kipindi cha nyuma alikuwa ni mwigizaji, Lakini pia anafahamika kwa kuwa alishawahi kuzaa na Sugu na mambo mengi sana kwenye mtandaoni anakuwa anafanya hivyo, sura yake singeni even jina lake, lakini yeye nahisi alikosa picha yake aliyokuwa amevaa vazi, yani amevaa nguo nyekundu, ndio maana akaiposti rangi hiyo hapo tunaiona, lakini sio mbaya, ameonyesha naye pia kuna kitu ambacho katika maisha yake Faida Ali ameagusa maisha ya Harmonize, hatujui yeye mwenyewe anajua ni kitu gani. Lakini pia akamposti na Wolper ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, Jacqueline Wolper, na akamweka hapo hapo, watu ndo akasema ina maana bado unajipendekeza au bado unamkubali sana. Unajua kwenye ukweli unatakiwa useme ukweli. Kwa hiyo mbali na kwamba alishaikuwa kwenye mahusiano, lakini pia kwa upande mwingine tunamuona kabisa mwanamke huyu Mchaga anavyojua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Tunajua ni mjasiriamali, tunajua ni mshonaji na mambo mengi sana ameyafanya ndani ya mwaka 2020 yaliyompatia jina na kuzidi umaarufu zaidi. Sitaki kuzungumzia sana, lakini akamposti pia na Mimi Mars. Yes, Mimi Mars ambaye pia tumeona ni mdada ambaye ana ushawishi mkubwa na ana career nyingi sana ama ana talent nyingi sana, mtangazaji, muigizaji, mwimbaji na mambo mengi sana ambayo tumeiona juzi kati ametoka kuachia ngoma yake nyingine. Kwa tunaona naye pia ni mtu mchekalikaji, lakini pia ameagusa maisha ya Harmonize. Akamposti pia na Lamata Lea ambaye ni director wa Bongo Movie, filamu nyingi sana ndani ya mwaka huu pia amefanya mambo mengi na hata pia ana filamu yake pale I mean Magic kwenye kingamuzi cha DSTV pia ana kazi zake nyingi sana. Ni mwanadada ambaye ni miongoni mwa madirekta wazuri sana wa kike. Akamtaga ambaye pia ni rafiki sana sana wa Kajala. Lakini akamweka pale na Jacqueline Mengi. Jacqueline Mengi sitaki kumuelezea sana, lakini hope wengi tunamfahamu vitu ambavyo anavyo, uwezo wake na mambo mengine kama hayo. Harmonize anatuambia naye pia amekuwa na mchango mkubwa katika maisha yake. Hakuishia hapo, ameposti pia picha ya mwanadada huyu anaenda kwa jina la Mwigizi Tachi, ni nahisi ni kwenye mambo ya urembo na vitu vingine kama hivyo. Naye ni women power, ni amemuinspire sana Harmonize, lakini pia naye huenda amekuwa na mchango mkubwa katika maisha yake. Hakumwacha na Dora Official. Dora ni binti ambaye kweli kabisa naye hanaga kinyongo na mtu yeyote. Unaona anaongea na watu wengi, anachangamana sana. Kwa hiyo hata kwa Harmonize naye alikuwa na ushikaji naye, lakini pia ameonyesha mchango mkubwa sana Dora kama anavyoonekana. Lakini Gigy Money pia amemposti na amemposti pia Menina. Yes, Menina ambaye ni mjasiriamali kwenye mambo ya product za ngozi, urembo urembo na vitu vingine kama hivyo. Amemposti pia na Irene Paul. Irene Paul tabasamu lake tu linaonyesha kwamba hanaga kinyongo na mtu yeyote, kwake ni kama ndugu, ni kama rafiki, na ndio maana hata hapa Harmonize ameonyesha ile hali ya kumkubali na kumappreciate. Miriam Odemba pia hakuwa mbali, amepostiwa na yeye, I mean Harmonize na mambo mengine kama hayo. Lakini pia Amber Lulu, Lulu Diva, wote hawa wameposti. Kuna Shamsa Ford, lakini pia kuna Official Nai, kuna Mwasiti na wengi pia, kuna huyu Skyna na vitu vingine kama hivyo. Huyu Skyna ndo nimeona ni picha ya mwisho, lakini Mwasiti amemweka Official Nai ambaye sasa hivi tunamuona hata kwenye tour za Diamond pia yupo, lakini kuna Shamsa Ford, kuna Lulu Diva pamoja na Amber Lulu na wengine ambao nimewataja. Sijui kwako ni watu gani ambao walikugusa katika maisha yako. La, je, hawa ambao amewaposti Harmonize ambao wengine washaweka doubt kwamba inakuwaje unamposti mtu kama Hamisa Mobetto, na inakuwaje unamposti ex wako kama Wolper na vitu vingine kama hivyo, lakini hatujui ni kwa nini Harmonize amefanya kitu kama hiki. Uta drop comment yako kwa namna moja ama nyingine, unahisi ni kwa nini amefanya kitu hiko na je amekosea kumweka pale Hamisa Mobetto pamoja na Wolper? Utaniambia mtazamo wako kuhusiana na hili na kupo huru wa kudrop comment yako. Na je wewe mwaka huu unaumalizaje kwa watu ambao walikugusa zaidi? Utaachia maoni yako nami nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.